Amka, umeshanishinda.
Mama, mimi naenda wapi mama?
Nenda huko, nenda, nenda, nenda huko, umeshanishinda na tabia zako.
Mama, naenda wapi mimi jamani? Mama nisamehe mama, sina pa kwenda mama yangu, naomba nisamehe.
Ah, kazi hamna.
Nisamehe mama, sina pa kwenda.
Usirudi hapa tu kuzurura.
Mama, siwezi kwenda popote.
Nenda huko,
Mama nisamehe mama.
nenda huko,
Nisamehe mama, siwezi kwenda popote mama.
zigo yako huko, nenda, angalia huko, kwenda.
Mama mama. Mama nisamehe mama yangu, siwezi, sina pa kwenda mama.
Huo nasikia na sikutaki, sikutaki, sikutaki hapa,
Mama, mimi naenda wapi mama yangu? Sina pa kwenda mama.
umeshanichosha.
Naomba nisamehe mama, sina pa kwenda. Naomba nionee huruma.
Nachokwambia usirudi, usirudi hapa.
Naomba nisamehe.
Nenda.
Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema. Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema.
Nimeona ni vyema nikuite na mdogo wako. Nimesikia kwamba shuleni amefanya vizuri, amekuwa wa kwanza darasani.
Yaani hata mimi kweli nimefurahi kwa sababu huyu hapa mdogo wangu ndo tunayemtegemea sisi katika familia yetu. Si unajua tena sisi wengine hatujasoma rafiki yangu, tunamtegemea sana. Nazidi kumwombea kwa Mungu kila siku. Tunatamani asome na afaulu, yaani aendelee kufanya hivyo hivyo, sababu sisi wenzetu hatukusoma. Si unajua tena rafiki yangu, mambo ya sasa hivi.
Ndio hivyo, najua hata mimi. Je, basi nimeona vyema nimpongeze kwa vile ambavyo amefanya. Nimemletea zawadi japo kwa ni ndogo, naombeni mnipokee hivyo.
Haya, asante sana rafiki yangu. Hebu mwambie dada asante.
Asante dada. Haya.
Sijui yule mtoto anakuambiaje, yaani hata sielewi. Yaani hata kumtania hata sidhani.
Jamani, samanini. Jamani, namuulizia Michael Augustina, sijui mnamfahamu.
We kaka, yaani hata salamu hamna, unakuja unaulizia watu.
Jamani, hata viatu hujavaa, umetoka kukimbizwa huko au?
Ni kweli, ila msione kwamba mtu anatembea hajavaa viatu. Usema tu mawazo mengi, ndio maana nimekuja hata sijasalimia. Ila tu naomba mnisaidie dada zangu.
Dada, simsikilize shida yake.
Mbona sasa umebebelea maviatu?
Yaani unaona, pita hii njia hapa, unaenda kushoto, nyumba ya kwanza, ya pili. Utaiona nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Utaona nyumba yenye mabati. Kuna nyumba fulani hivi ina bati ya blue, imepakwa rangi ya nanili, yaani ya njano.
Nikate kushoto hivi.
Yaani wewe nenda kwanza na barabara hii, ukifika pale unakata. Ukishakata nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaiona nyumba ambayo ina bati ya blue afu imepakwa rangi ya njano.
Haya, asanteni sana eti. Asante, Mungu awabariki.
Haya, na wewe.
Hey!
Ema.
Sasa nina kidogo.
Jamani. Vipi? Vipi, mbona upo hapa?
Nimefukuzwa na mama nyumbani. Yaani kaka, naomba tu nisaidie.
Jamani.
Nimefukuzwa nyumbani.
Amefukuzwa. Mama sasa. Ah, Ema.
Ila sasa siku kwa hivyo.
Sasa siku nzuri sana. Na bei.
Hey.
Basi twende nyumbani. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu nani?
Hapa ndo nyumbani.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Tupo.
Asante sana.
Na safari.
Za safari nzuri.
Kwema kabisa.
Wema kweli. Karibu, usiogope, hapa ndo nyumbani.
Na huyo naye
Huyu ni mdogo wangu.
anatoka wapi?
Huyu alikuwa anaishi kwa mama. Sema sikuwahi kukuambia. Alikuwa anakaa kwa mama, sasa mama sikuwahi kuishi naye akafukuza.
Huyu si ndio nimemkuta kule. Mbona nikwambia eti wamenielekeza kwako ndo huyu. Alikuwa na mwingine sijui alikuwa mwingine mdogo mdogo hivi.
Hebu njoo kwanza ukae, maana sijaelewa hii nayo. Njoo ukae. Kumbe mnafahamiana.
Mimi nimemwona tu leo.
Ah, karibu sana.
Nimemwona tu leo ndio walikuwa wawili nikamuuliza unajua fulani, akanielekeza
Sawa. Huyu ndo shemeji yako.
shemeji. Shemeji ya kweli.
Habari. Salama.
Kwa hiyo maana nakupita tu hata yaani hata kujuana hamna.
Kwema. Eh, ndio hivyo.
I say.
Unajua nikwambia nimeshaoa lakini hukuwahi kuja kumuona.
Hongera bwana. Hongera bwana.
Ah, asante sana.
I say. Hapa ndo nyumbani.
Wewe kumbe mlionana wapi?
Mimi nimekuta tu mtaa pia hapo, alikuwa anapiga story.
Imekuwaje mpaka mama akakufukuza?
Mimi nilitoka kuuza mandazi kama kawaida tunavyouza kule mandazi. Nilipofika nyumbani nakuta ameandaa begi. Sasa namuuliza, hili begi unataka kusafiri mama? Ananiambia utasafiri wewe au mimi, itajulikana tu leo. Nikasema sawa, nikaweka deli pale, kachupa ya chai, kikapu, ndoo. Akaniambia kuanzia leo sikuhitaji. Nashangaa ameandaa begi. Namuuliza mama, unataka kusafiri? Akaniambia eti leo utasafiri au mimi ndo nitasafiri, itajulikana.
Ah, pole sana mdogo wangu. Huyu ndo mtoto wetu anaitwa Lea.
Unaitwa Lea. Lea, mambo mzima? Huyu ndo baba yako? Baba yako?
Sasa anaogopa kuongea. Wewe utakuanzia sasa utakuwa hapa.
Kutoka kwa hiyo hapa. Nashukuru sana. Ila pia
Mke wangu, huyu hapa mtambue kama shemeji yako.
Mume wangu ndio mmemruhusu aishi hapa. Sikubaliani naye.
Huyu ni shemeji yako, atakuwa hapa.
Hamna. Shemeji mimi simjui anatokea wapi.
Alikuwa anaishi na mama.
Mi basi kama mmeamua aishi hapa, mimi naondoka.
Mke wangu, naomba tu akae hapa.
Mi sitaki akae hapa kwa sababu simjui. Kwanza amka ondoke. Amka mimi sikujue.
shemeji, sasa naenda wapi shemeji?
Amka ondoke
Mke wangu, si
Nisamehe tu
unapojua.
muache tu.
shemeji.
Aondoke, mimi simtaki.
Shemeji, mimi naenda wapi jamani?
Amka uondoke, shika na mabegi yako, mimi sikujui.
Shemeji, mimi nimefukuzwa nyumbani.
Amka ondoke.
Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema.
Wako ulimpelekaga wapi? Siku hizi simuoni anapita pita.
Mbona ni siku nyingi. Nimeshamfukuza zamani. Alikuwa anakula hivyo hivyo bure bila kufanya kazi.
Ukamfukuza mwanao kisa tu afanye kazi? Jamani we mama.
Nilimfukuza, alikuwa ameshanichosha.
Ni mtoto yule, inatakiwa umfunze mama.
Hamna.
Jamani, hata kama yule kijana nilikuwa mimi namuona mpole tu, yaani yupo tu vizuri. Si ungemrudisha tu jamani mtoto. Sasa hivi unajua anaishije, anaishi wapi?
Ndio hayo ni mimi nikaona amenichosha, aende huko atafunzwa na ulimwengu. Kwani kio kuuma ni nini? Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Kwani wewe kwa nini unanifuatilia sana? Umekuja kusuka ujali kazi yako. Kama anakuuma wewe umfuate, ukae naye.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani unitenganishe na ndugu zangu kwa sababu eti nimekuoa wewe.
Yaani wewe ndio mwenye makosa kwa sababu anakuja kuharibu ndoa yetu mimi na wewe. Ndio maana nikaamua kumfukuza.
Unajua mwanamke siku hizi umeshakuwa na kiburi sana eti.
Ndio hivyo baba.
Au ndivyo ulivyolelewa?
Ndio nilivyolelewa.
Iweje umfukuze mdogo wangu? Kumbuka yule ni mdogo wangu wa damu moja, wa tumbo moja. Hivi ni mwanamke gani wewe usiye na huruma?
Msiwe na huruma. Nikaamua mimi nimchukue yeye, wewe hautaumia. Au
Hapana, si najua wewe ni mwanamke unataka kunizingua sasa, sawa?
kwa nini?
Unataka kunizingua. Sasa kwa taarifa yako naenda kumtafuta.
Ah, wewe kamtafuta ukimleta hapa, yaani nawaacha mnaishi wawili, mimi naondoka.
Haiwezekani ndugu yangu ateseke alafu na mimi nipo.
Wewe kamtafute ukimleta naondoka, kwa sababu hata mimi na wazazi wangu wawili.
Ondoka, unanitisha kitu gani?
Mimi naondoka, naondoka.
Wanawake wapo wengi. Wanawake wamejaa kila kona, sawa?
Ya hata kama wajai na mimi nitatafuta wengine.
Na hilo sio tishio kwangu ujue.
Na wewe hilo sio tishio kwangu. Waume mbona wapo wengi?
Ah.
Wewe ondoka.
Nilikuwa naomba kazi.
Kazi gani? Kazi hapa tuajiri watoto wadogo. Wewe bado mtoto mdogo. Labda uende kwa jirani hapa. We Jessica. Jessica.
Atanipa?
Kuna mtu anatafuta kazi hapa.
Nilikuwa naomba kazi.
Kazi sina.
Naomba tu hata ya kuosha vyombo tu.
Odi odi.
Karibu.
Habari yako shoga yangu?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kama vile una mawazo, sikuelewi. Kulikoni hizi siku umekuaje?
Ndio ndio hapa ukae nicheke.
Kuna nini kwani? Mbona mimi sijakuzoea hivi?
Hata mimi sielewi
Una mawazo?
Na mawazo mengi
Kulikoni? Kipi kimekusibu? Mbona sijakuzoea hivyo?
hata mimi sielewi kuna nini
Makubwa.
Kabisa.
Sijakuzoea kabisa hivyo. Yaani unakaa kama vile sijui mawazo ya mwaka mzima, sikuelewi.
Ndio hivyo.
Ngoja nikae labda uniambie.
Kwani pia
Ni shida sasa. Shogangu, mbona una mawazo sana?
yaani shoga yangu nikwambie, yaani ndani hatuishi kwa amani na mume wangu. Yaani mimi tumeshindana na mume wangu ndani kila siku ni vurugu. Amekuja nao mvulana, mimi simfahamu hata kidogo. Akamleta ndani akadai kwamba nimtafutie chumba, na mimi nikasema mimi simtafutii chumba mtu ambaye simfahamu. Jamani, ulipotokea huo mgogoro, mimi nikamwambia hivyo mume wangu, kwa vile wewe umeamua kuishi naye, mimi basi nawaachia nyumba, mimi naondoka.
Naona utakuwa umefanya jambo la maana. Si haja kutambulisha hata kwao. Cha msingi hapa, we ingia ndani, beba kila kitu, yani akute nyumba nyeupe.
Mm.
Yani futa hata mawasiliano yake, yani hata namba yake bloko kabisa. Asikupate.
Asante shoga yangu kwa ushauri. Mimi nitajitahidi nifanye hivyo kama ulivyoniambia.
Ndio hivyo shoga yangu, maisha sasa hivi ni kuchangamka binti, we bado binti, hauwezi ukakosa mwanaume wa kukuoa mwingine, achana naye kabisa.
Haya, haina shida, haina shida, asante.
Okay, sawa basi mi naenda.
Haya.
Haya, nikutakie mchana mwema. Haya, bye.
Ina maana ameamua kuniibia kila kitu. Ah, maana huyu mwanamke ameamua kuchukua kila kitu. Hadi mpaka TV kachukua kila kitu. Kompyuta yangu sioni. Kila
Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema. Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema. Ni Mungu ndiye mwema, mwanadamu uongo ana wema.
Sister, sinakuita njoo. Mrembo, mambo.
Poa.
Kwanza naomba nifahamu jina lako, naitwa nani mrembo?
Nataka kujua jina langu.
Kabla ya yote, kwa kweli mimi nimetokea kukupenda. Nakupenda sana, kwanza jinsi ulivyopendeza kuanzia chini mpaka juu. Kwa kweli navutiwa sana na wewe.
Siku nyingine.
Naomba uwe mpenzi wangu, ikiwezekana tuoane kabisa.
Haya basi. Siwezi kukupa jibu sasa hivi, hadi siku nyingine.
Jamani mrembo, mbona unakuwa hivyo?
Na siku nyingine.
Una wasiwasi gani? Mimi nitakujali kila kitu. Nitakupa kile unachotaka.
Mimi sina wasiwasi, ndio maana nimekwambia siku nyingine.
Mrembo, nikubalie tu ombi langu. Wapi jamani?
Hapa.
Hapa. Jamani. Wapi?
Hapa mguuni hapa.
Uja.
Nisaidie jamani, nakufa. Nisaidieni mimi nakufa.
Hebu niite boda boda tuende hospitali.
Nisaidieni mimi nakufa. Nisaidie mimi nakufa.
Niite
Nisaidie mimi nakufa.
kwa hiyo niite boda boda.
Nisaidie mimi na Mnisaidie mimi nakufa.
Leta nifunge, kuna kamba hapa. Hapa hivi. Ngoja nifunge. Unaumia sana. Unaumia sana. Ai jamani, ngoja niite boda boda pale upeleke hospitali sawa? Jamani. Sasa ngoja niite boda jamani. Oh, boda, boda jamani, boda.
Nilikuwa nakutania tu, kumbe unanipenda. Naamini kumbe unanipenda. Nilikuwa nakutania tu Mike.
Nakupenda sana lakini umenipa pressure. Mpaka sasa hivi moyo unafanya hivi.
Aise, kumbe unanipenda ndio nimeamini.
Nakupenda sana kama nilivyokuambia. Hii unajua mpaka sasa hivi moyo bado hujatulia. Basi niambie unaitwa nani jamani?
Mimi naitwa Wema.
Unaitwa Wema? Ah, jina zuri sana. Nakupenda sana Wema.
Niamini pia.
Yaani huo wema hakika nitauona. Naamini mambo yatakwenda vizuri. Nakupenda sana Wema.
Hadi. Hadi.
Nani?
Dada, mambo?
Salama kwema.
Wema, nilikuwa naomba chakula.
We nani?
Mimi naitwa Emmanuel. Na siku 3 sijala, naomba unisaidie.
Kwa hiyo kama una siku 3 hujala, ulikuwa umeemelea humu ndani. Unatokea wapi?
Natokea Mwanza kijijini. Sina amani, kwani nimekuja kwa kaka yangu. Ila tu nitakuelezea, naomba tu nisaidie.
Wewe unabisha tu kwenye mji wa watu, unaingia tu unataka kuomba chakula au sio?
Nisaidie tu.
Aya, subiri nikuletee. Kwa nyie ndio wale vijana ambao mnabisha mtaani.